Dazani za watu walioendelea na maandamano India kupinga sheria mpya wamekamatwa na polisi kwenye mji wa New Delhi leo. Waandamanaji walikuwa wakiimba nyimbo za kumpinga Waziri Mkuu Narendra Modi na chama chake cha Janata Party. Wengine waliondolewa katika eneo na kusindikizwa kwenye mabasi. Katika mji wa Mumbai, mjukuu wa Bhimrao Ambedkar aliyeshiriki kuunda katiba ya nchi alishiriki katika maandamano ya kupinga serikali. Maandamano mengine pia yalifanyika huko Bangalore na Kolkata jana Alhamisi. Waandamanaji wanapinga sheria mpya inayoruhusu Wahindu, Wakristo na dini nyingine ndogo ndogo walioko India kinyume cha sheria kupata uraia wa nchi bila kuwahusisha Waislamu. Takriban watu 23 wamekufa tangu maandamano yalipozuka na maelfu wengine wamekamatwa tangu sheria ilipopitishwa wiki mbili zilizopita. Wakati huo huo, miongoni mwa waandamanaji nchini India wanaopinga sheria yenye utata ya uraia ambayo wakosoaji wanaita ni dhidi ya Waislamu ni maelfu ya wanafunzi wa kike na wanawake wa Kiislamu wa Conservatives ambao ni mara chache sana hujitokeza hadharani. Sheria hiyo inawaengua Waislamu katika makundi sita ambayo yataharakisha kupewa uraia kwa watu kadhaa kama wamekimbia mateso nchini Pakistan, Bangladesh na Afghanistan. Hadija Riami anasoma ripoti kamili ya mwandishi wa Sauti Amerika Anjana Pasricha.
Fozia ni miongoni mwa kundi la wanafunzi wanaoandamana mjini New Delhi wakiitaka serikali kufuta sheria mpya ambayo inazungumzia dini kama kipengele cha kupata uraia kwa walio wachache wanaokabiliwa na mateso katika nchi jirani.
India उन्हें एक्सेप्ट करेगी CAA के according.
India itawakubali watu kutoka imani zote za dini isipokuwa Waislamu. Hii inaleta ukosefu wa usawa. Serikali inaharibu muundo wa msingi wa nchi hii.
Baadhi ya wanawake wanapiga kelele uhuru nje ya chuo kikuu cha Jamia Millia Islamia, lakini hawaonyeshi nyuso zao. Wanawake, kina mama, vijana na wazee wamejiunga na wanafunzi hao. Si kawaida Waislamu hawajawahi kuongoza katika maandamano nchini India, na wanawake wengi wa Kiislamu hukaa mbali na maeneo ya umma. Hivi sasa idadi yao imeongezeka huku kukiwa na hofu kwamba sheria mpya itawatenga Waislamu na kuwafanya raia wa daraja la pili. Serikali imeitetea sheria hiyo kuwa ni hatua ya huruma, lakini juhudi za kuzima maandamano zimeongeza ghadhabu. Mtoto wa kiume wa Rabia ni miongoni mwa wale ambao wamejeruhiwa katika maandamano ya hivi karibuni wakati polisi walipoingia maktaba ya chuo kikuu hicho.
Wale ambao huvaa kama hizi zetu mara nyingi wanatokea katika majumba yetu, lakini hii imekuwa mbaya, haidhibitiki. Ndiyo maana nimetoka nje. Mpaka watakapoifuta sheria hii nitakuwa naendelea kuandamana.
Waandamanaji pia wanaitaka serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi ya Kihindu kufuta mipango ya kuandikisha raia katika daftari maalum ambapo wananchi wote nchini India watatakiwa kuwasilisha ushahidi kuhusu uraia wao. Serikali imetoa uhakikisho kwamba Waislamu nchini India hawatapoteza uraia wao, jambo ambalo limeshindwa kutuliza hofu kwamba hawataenguliwa kutokana na sheria mpya ambayo inawafanya wawe katika mazingira yasiyo ya kawaida.
Yeah, why do we have to prove our
Kwa nini kwanza kabisa tuthibitishe uraia wetu? Mababu zetu walipigania taifa hili.
Waandamanaji wameungana na wasio Waislamu ambao wanahofu kuwa sheria itaharibu utamaduni wa India wa jamii yenye mwingiliano wa watu wa makundi tofauti.
I'm a Hindu, but this bill is
Mimi ni Mhindu, lakini sheria hii itaniathiri kwa sababu raia wenzangu na wanafunzi wenzangu wameathiriwa na hili. Katika muda wote wa mwaka mmoja na nusu hapa Jamia, nimekuwa na marafiki wa Kiislamu. Nimeshirikiana nao katika kula pamoja, nimekwenda majumbani mwao wakati Eid na nimesherehekea sikukuu zao.
Tunasubiri tuone iwapo maandamano haya yataendelea, lakini yanadumaza hofu inayoongezeka miongoni mwa Waislamu na wakosoaji wa Modi kwamba serikali yake inaendelea mbele na ajenda za chama cha Hindu Nationalist. Khadija Riami, VOA, Washington.